Wa ubora wa bidhaa nchini KEBS limewaonya Wakenya dhidi ya kutumia vipodozi vilivyopigwa marufuku na bidhaa za kung'arisha ngozi ambazo huenda zikasababisha madhara na matatizo katika mwili. Baadhi ya bidhaa zilizopigwa marufuku ni pamoja na krimu za blackening na vilevile losheni, jeli na sabuni ambazo pia zina viungo vya steroids na mgao wa homoni ambazo zinapaswa kusajiliwa na bodi ya famasia na vilevile sumu kwa matumizi ya matibabu. Akizungumza wakati wa mahojiano na wanahabari baada ya warsha ya mafunzo kwa wanahabari huko Garissa, meneja wa udhibiti wa ukaguzi wa ubora wa bidhaa KEBS katika Kaskazini Mashariki amezungumza hayo.
You will see a list of banned cosmetics, either cosmetics, lotions, soaps, and cream. And basically, these products have either hydroquinone or mercury products, mercury chemical elements that are harmful to our health. Either they can cause skin diseases or can be cancerous to our body. Some products like Medifin, which most of our ladies in Garissa and Wajir uses, is a medicinal product certified by Pharmacy and Poison Board. But what happens, our girls and ladies misuse that one as a lighting equipment. So basically, there is need to be done in terms of sensitization, and KEBS has organized this workshop, so that we can able to spread this gospel about banned product, especially the cosmetics product in the country.
Serikali ya Taita Taveta kwa ushirikiano na shirika la Village Enterprise inatengeneza mswada unaolenga kukabiliana na kiwango cha umaskini kwa wakaazi.